Oya, vipi bwana?
Ah, vipi mwanangu?
Kama kawa.
Fresh kama kawaida.
Fresh kabisa.
Nipe habari.
Fresh. Sasa vipi Kidi wapi kwanza? Sasa vipi Kidi wapi?
Kidi mwanangu toka jana sijaonana naye. Na sijui paka yani hata leo mwenyewe hata sijaona, sijui ana tabia gani yule jamaa.
Okay, sawa, haina shida. Sasa kazi hapa hii hapa.
Zenyewe kabisa. Yes, zenyewe kabisa.
Unaona? Mimi ni kazi kazi. Silembi kwenye kazi.
Nipe habari ndugu yangu.
Fresh bwana. Ila sasa kifupi kuwa makini. Yaani tuwe makini kiwote yani kiujumla.
Kwa nini?
Unamfahamu Ninja?
Ndio.
Ninja ndio rafiki yake yule.
Yeah.
Baba, wale sio watu wazuri.
Kivipi?
Mimi nilikuwa na business na Jack pale, biashara zetu. Sasa nifika pale, Jack pale kunikabidhi ule mzigo. Shangaa kina Ninja wamefyatua risasi. Kwa hiyo tukaanza kujibishana nao sasa. Unaona?
Kwa amekuwa masnitch sio?
Wale sio watu wazuri. Yaani wale pale ukiwaona wale pale, ashumu kwamba ni wewe kama wewe na nyoka. Yaani ni kukimbiana.
Poa mwanangu.
Au sio? Basi poa, sikia sasa. Taukolo baadaye.
Poa leo sio leo no.
Ila kuwa hewani sasa.
Haina nini, niko hewani muda wote.
Mpenzi, nilikuwa na shida nyumbani pale, ninaomba unisaidie. Ninadaiwa kodi na mama mwenye nyumba. Najua umeshanisaidia, ila naomba sasa hivi niwe na nisaidie pale kodi ya nyumba.
Yaani wewe kila siku kila siku ni shida. Nimekupigia simu yangu haupokei, nimekutumia message haujibu, ila unapokuwa na shida unanitafuta. Kila ukinitafuta, oh, mara sijui nini, mara hivi, kwa sababu mara ya kwanza umedaiwa ada, nimekutumia ada. Mara ya pili umesema simu mbovu, nikakutumia tena ada na simu, hela ukatengeneze simu juu. Bado pia haukuwa na mawasiliano na mimi, tukaagana hapo. Nikusaidie kwa awamu nyingine, wewe nadaiwa kodi unisaidie, hilo haliwezekani.
Ninakuomba, hii ni mara ya mwisho. Sasa hivi ukipiga nitakuwa napokea, nitakuwa kabisa nitatengeneza nidhamu yangu. Ninaomba unisaidie. Ukipiga nitapokea, ukituma message nitajibu. Yaani hii imefika ni kitu cha mwisho, yani siwezi nakuomba. Nakuomba nitajaribu kuwa sawa na vile unavyotaka.
Sidhani kama nitakusaidia, ila nadhani nitafikiria.
Eh, mwanangu. Chapu si unajua mazingira.
Mwanangu, mimi nakupa ofa hii. Unanipa 100,000. Hapa mimi nahitaji 100,000 tu. 100,000 tu. Ufanyie mpango. Nakupa baadaye unatia 100,000.
Sasa yeye nakupa ofa au unaniwezesha?
Kwani babu si nimekwambia ofa? Kwani kuna shida gani?
Okay, ndani ya siku 10, siku ya kwanza, siku ya pili mpaka siku ya 10. Si umeshapata 100,000 mwanangu, na ukija na kuletea tena mzigo mwingine. Yaani unakuwa hatudaiani. Si ni ofa hizo?
Yaani unakuwa umeniuzia kwa njia ya mkopo yani. Kama wahaya vile.
Madalali nyinyi mna kazi sana. Fanya hivyo. Hii hapa.
Ngoja tuone kwanza. Tuone kwanza.
Vitu vyako vipya kabisa hivi. Kipya hicho.
Mwanangu. Basi haina noma mwanangu, mimi nitakupa. Sasa siku 10.
Ukipata tena? Sasa mwanangu ukipata kati wewe pesa mwanangu unazo tu mwanangu, laki moja ndani ya siku 10. Hii hapo ningekupa kwa siku moja unanipa sasa hivi 300,000.
Pachapu tu.
Yaani mwanangu unashindwa kufanya. Yaani mimi hiyo 100,000 tu nataka nimlipe hapa mwenye nyumba hapa malize kazi.
Yaani kumbe makelele yote kwa sababu nadaiwa hela ya kodi yani.
Huo mfano sio kwamba nimekwambia nataka nilipe kodi.
Mfano nini babu hapo tena haja mambo kunikaripia kata tunaongea mwenyewe umezungumza.
Sasa mfano tu kama nataka nilipe ada, likizo sinaisha hii. Lipa.
Alafu mbona unapenda kupiga piga makelele ukiwa unaongea rafiki yangu? Mbona kama taila taila? Tunaongea wanaume hapa tunaelewana kidogo kidogo, unaongea mikelele kibao. Sije mfano mimi nimekuleta mambo ya mfano wakati umezungumza baba mwenye nyumba. We chizi nini we rafiki yangu?
Haya poa.
We subiri siku 10 umeshasema nitakupa 100,000 yako.
Fanya basi.
Poa baadaye. Mimi sitaki kukaa na watu viwingu viwingu hapa.
Ah, kwa kuwa unazo.
Da, maisha ya boom rafiki yangu mabaya kishenzi. Jaki! Nakupa laki yako kesho tu. Da, usi 500,000 kabisa mwanangu. Da, maskini ya Mungu Jaki wa watu anatia huruma yani.
Toka nje.
Karibu.
Wewe ndio kidume sana wa kuntilia mwanangu mimba.
Mimi mama. Binti mama, binti gani mama mimi nimemtia mtoto wa watu mimi mimba. Binti gani mamangu?
Mwanangu gani humjui? Sasa naona imeshafika hatua ya mwisho. Hatua nilofanya ni bora ya kwenda polisi. Tumeelewana?
Mamangu. Najua labda nimekosea. Tuzishie mama mbali. Ama yaishie hapo hapo mamangu.
Yaani kwa sasa hivi sintokubaliana naye kwa kitu chochote kile. Kila kitu mimi na wewe tutaenda kumalizana polisi. Binti yangu umemharibia masomo mpaka sasa hivi haendi shule, tumbo kama lile limeshajitokeza. Aibu tupu mtaani, mtaa mzima waniongelea mimi mzazi mmoja.
Samahani mama.
Sababu mimi sina mengi. Tutakutana polisi.
Mama. Mama.
Oya.
Oa mwanangu.
Vipi mwanangu?
Shwari.
Kakaida.
Kama kawaida.
Guli wewe ndo unaitwa nani Masawe sijui?
Fresh. Ndio mwenyewe mwana.
Ah, wewe si ndio unataka simu umesema?
Nataka simu.
Aliniambia nani yule dem mmoja anaitwa Malawi yule.
Mimi hapa nilikuwa shida na simu.
Ah, unakupa na kisoswado na simu ya tachi.
Nilikuwa nataka tachi.
Ah, okay, sasa. Sasa mimi nina simu hapa nauza.
Una simu?
Umeona hii?
Naam.
Hii inaitwa Basio.
Basio.
Imetoka Ujerumani.
Imetoka Ujerumani.
Hii nilitumiwa na babangu mdogo yupo Ujerumani.
Aha.
Hivi simu mfano nikikupa uiwashe unaiwashaje? Mshika. Washa.
Wewe kuiwasha.
Huko bonyezi huko mwanangu.
Ya kuponyeza wapi?
Hapa juu, juu.
Kumbe huku.
Hai mwanangu mshamba kishenzi rafiki yangu.
Aya, imewaka simu bana.
Jinsi ilivyokuwepo.
Ehe.
Tap umewasha?
Ah, hapa mezima.
Tap umezima. Ona?
Nimekuwa hapa nimeelewa sasa.
Sasa tulia, kuna kingine nao kijui bado, tangu kuonyesha. Hii ina picha kali, yani ina kamera kali. Nyewe sema sharobalo.
Ehe.
Masharobalo lazima mpate picha kali, unajua zile.
Ehe.
Umeona picha?
Naam, naam.
Umeona baba?
Ndo mimi huyu.
Huo ni wewe baba. Bonge la kamera ni, unajua mazingira fulani hivi.
Ina kamera nzuri.
Ah, umeona? Sasa hii mwanangu mimi sisukumi hela nyingi wala nini hii.
Ehe.
Kuna hata kama nataka sijui milioni 1, sijui nikamwambia mimi siuzi. Ila kwa sababu sasa hivi nishakuwa na uhakika na sehemu nyingine.
Eh.
Hii mwanangu wewe nilipe tu 200,000.
200,000 tu.
Tu. Hela nyingine utakunywa chai.
Ah. Sasa hapa bwana. Mimi simu siiachi.
Hiyo bonge la simu mwanangu yani. Basi sio maliza tu biashara.
Ah, mimi bwana mimi hela lazima nikupe.
Au vipi?
Maana na shida sana na simu.
Na simu kali.
Alafu hii simu umesema Ujerumani kule, yani kwa hiyo nitakuwa mwenyewe kabisa peke yangu.
Jerumani hizo wanasema. Yaani peke yako unakuwa nayo.
Aisee.
Ah, na watu 200,000 au vipi? Ah, safi sana mwanangu.
200,000.
Blaza. Kaka. Blaza. Vipi tena jamani?
Eti habari? Salama.
Safi, dada mzima eh?
Yuko poa?
Eh.
Sasa naomba kwanza funguo.
Funguo tena.
Si masuala ya kuelewana tu kaka.
Sitaki maswali mengi, naomba ni funguo. Naomba funguo.
Si ya kwake mpe. Mpe.
Funguo yake.
Ana roho mbaya huyo.
Ah, mwanangu. Yaani afadhali ya yule dada.
Ili kali la mwaka hili. Tunafanyaje sasa?
Tunafanya kitu gani? Hapa kama tuna marafiki labda tuende tukalale kwa marafiki.
Tumarafiki. Si Mungu wewe ni kwa mimi Mungu ukombe hela kule unapoomba hela kule.
Wapi?
Unapoomba hela kule.
Ah, amesema atafikiria.
Atafikiria.
Eh.
Hapa sa mjini hapa sasa hapa kuaibika bure.